Kisha baada ya hapo Albani wasema fala adri ba'da dhalika wajha takdhibihi lilhadithi illa at-tasarru'a walmubalaghata fi raddi ala shia. Haya tushamaliza kuisherehesha. Katika kitabu pia As-Sahiha cha Albani mujalladi wa 4 ukurasa nambari 344 alipokuwa akizungumzia hadithi nambari 1750 alisema, baada ya maneno marefu akasema, idha arafta hadha, ukilijua hili, faqad kana dafi'u litahriri alkalami ala alhadithi, basi suala lilonipelekea kuihariri hii hadithi, suala lilonipelekea kuhariri maneno yanayohusiana na hadithi hii, wa bayani sihatihi, na kubainisha usahihi wake, anni raaitu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ni kwamba mimi nilimuona Ibn Taymiyyah qad dha'afa ash-shatra al-awwala min al-hadithi, alidhoofisha kifungu cha kwanza cha hadithi. Kifungu cha kwanza cha hadithi ni man kuntu maulahu fa aliyun maulahu. Na kifungu hiki pia ala fikra Albani pia katika kitabu chake hicho hicho As-Sahiha sahifa 343 amekubali kwamba hadithi ni mutawatir ala fikra. Wa amma ash-shatru al-akharu, ama kipande kingine ni kipi? Ni kile kisemacho Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wansur man nasarahu wakhdhul man khadhalahu. Na pia kipande hiki Albani amekisahihisha katika Sahiha. Fazaama, basi amedai Ibn Taymiyyah annahu kadhibun, ya kwamba ni urongo. Wa hadha min mubalaghatihi natijati, na huku ni katika kupichuka mpaka kwake ambapo kwamba kumetokana fi takdiri, katika makadiri yangu, min tasarruihi, kutokamana na kufanya kwake haraka, fi tadhifi alahadithi, katika kudhoofisha hadithi, qabla an yajmaa turuqaha, kabla hajakusanya njia zake, wa yudaqiqa an-nadhara fiha, na pasi na kuangalia sawasawa ndani yake. Wallahu almusta'an. Ibn Taymiyyah anazikataa hadithi kwa sababu tu ya shuki zake kwa Mashia. Subhanallah. Kuna baadhi ya watu walinena Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah, hata wengine wakasikilia kusema hadithi ambayo kwamba haijui Ibn Taymiyyah basi hiyo si hadithi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ibn Taymiyyah alikuwa ni alim mukhlis kadha. Kwa mujibu wa maneno haya Albani anaonyesha alikuwa ni rajulul hawa, ilikuwa ni mtu wa matamanio, yaani ni mtu ambaye kwamba matamanio yake yakimpelekea hivyo basi wafuata hivyo, maanake si mtu wa dini huyo. Alayhi min Allahi ma yastahiq. Ala fikra, tukimalizia kikao chetu, hata Albani pia alikuwa hategemei tasihati na tadhifati za Ibn Taymiyyah, bali alikuwa akiwanasihi kabisa wanafunzi katika vitabu vyake kwamba msitegemee tasihati na tadhifati za Ibn Taymiyyah katika vitabu vyake. Alisema Albani katika kitabu Sahihul Kalim at-Tayyib cha Ibn Taymiyyah sahifa ya 4 chapa ya 4 ya mwaka 1400 Hijria, alisema ansahu likulli man waqafa ala hadha alkitabi au ghairihi, asema namnasihi kila ambaye kwamba atakayesimama juu ya kitabu hiki, yani ambaye kwamba atakipata kitabu hiki, atakayekisoma kitabu hiki au kingine, alla yubadira ila al-amali, asifanyie haraka kufanyia kazi, bima fihi, kwa yale yaliyoko ndani yake, na al-ahadithi, kutokamana na hadithi, illa ba'da taakud, isipokuwa baada taakudi, baada ya kuthubutisha, illa baada taakudi, isipokuwa baada ya kuhakikisha, min thubuti, kutokamana na kuthubutu kwake. Waqad sahalna lahu sabila ila dhalik, na hakika sisi Albani sasa asema tumemfanyia wepesi wa njia ya kulifikia hilo, yani njia ya kulifikia hilo lipi? La kufahamu hadithi zipi zinazofaa kufanyiwa kazi na zipi ambazo kwamba hazifai kufanyiwa kazi. Asema tumemfanyia wepesi katika hilo, bima allaqna alaiha, kwa zile taalikati zetu tulizoziweka katika hicho kitabu. Fama kana thabitan minha, basi ile kile ambacho kwamba kitakuwa kimethubutu katika hizo riwaya, Yani kile ambacho kwamba tutaeleza kimethubutu katika taalikati zetu, amila bihi, atakifanyia kazi, wa adda alayhi nawajid, na atakishikilia kwa magego kabisa, wa illa, na kama si hivyo, fatrukuhu, basi kiache. Yani hapa Albani asema ile riwaya ambayo kwamba nitaisahihisha mimi katika kitabu hiki Sahihul Kalimi Tayyib, basi ifanyie kazi, ama ile ambayo kwamba ameeleza tu Ibn Taymiyyah usifanyie kazi. Kwa maana hapo yani Albani aweza kawazi kabisa kwamba rejeni kwa mimi, msirejee kwa nani? Msirejee kwa Ibn Taymiyyah ambaye kwamba aitwaye Sheikhul Islam. Sasa twauliza talabatul ilmi, wanafunzi Waislamu wategemee tasrihati za Ibn Taymiyyah ama za Albani? Na baina ya Ibn Taymiyyah ambaye kwamba alioikadhibisha hadithi ambayo kwamba ni mutawatir, Waislamu wote wameikubali, man kuntu maulahu fahadha aliyun maulahu, ni hadithi ipo katika kutubu sihah mutawatir, lakini Ibn Taymiyyah kwa matamanio yake tu amesema la, haijasihi. Akaja Albani angaa twahitalifiana naye katika mawaqifu yake, lakini hapa hatuwezi kumnyima haki yake. Hapa tutasema Albani amepatia kwa mtizamo wetu, lakini suali takalouliza nyinyi mwasema huyu ni Sheikhul Islami, huyu ni Bukhari wa zama zenu hizi. Sasa tufuate tasihati na tadhifati za nani? Za Ibn Taymiyyah aliyoikataa hadithi mutawatir, ama Albani ambaye kwamba alokuja kumradi Ibn Taymiyyah katika masala haya. Yupi ambaye kwamba yupo katika madhhabu salaf, yupi alioacha madhhabu salaf, yupi aliyopo katika fahamu salaf, yupi aliyoko katika fahamu at-talaf. Laysa kadhalik. Kwa hivyo hii pia ni challenge na tahaddi, tunahitaji jawabu lake. Allahu yaqulu al-haqqa wa yahdi sabil. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.